Alright, welcome to our Rumba Show ndani ya Zetech Radio. Mi niite Papa Jeff, Jeff JJ, yani mtoto wa JJ.
Ikrama Yasina Medela Abdullah Swala Ben Swala Yusuf Idum Kitungu Saumu Abdul Sutru Jini C Mandanganyo Reloaded. Nakwambia pia ilikuwanga wiki ya ajabu kabisa, lakini kwa mzee uwezo wake Mwenyezi Mungu nasi tuko hapa ndani yake Zetech Star FM.
Unajua hii wiki kuna wenye sahii wako mchari na pia unapata kwamba sahii kuna watu wenye wako hospital pale.
Kwa sababu ya mashambulizi yake dhidi ya timu ya gani?
Umejua ilikuwa polisi na wananchi.
Ilikuwa mashambulizi kati ya Gen Zs na Afande Kurutu.
Umejua Gen Z naye, hii generation naye.
Nakwambia features and characteristics of a Gen Z.
Some of the one mi yenye najua hawa Gen Z hawaogopi kifo.
Features and characteristics of Gen Zs. Number one, they are highly educated. They are highly educated members.
Umejua hiyo inaonyesha kwamba hata kama hizi ni kutumia hizi ma teknolojia ya kisasa wako sawa.
Wako sawa kabisa. Another features and characteristics of the Gen Z, they hustle on their own.
Sahi watu wana hustle kivyao.
Wana hustle.
Walisema Government Tumeacha.
Equity yake. Have expensive phones.
Kama ile yangu, sijui ile yangu nimeacha wapi leo.
Imeshaenda Gen Z, imeshapotea nayo kwa mandanganyo. Nakwambia Gen Z wako na expensive phones.
iPhones, Samsung sijui ngapi.
Expensive iPhones.
Sahi Samsung imefika latest ni ngapi sahi?
What? Eh?
Sahi latest Samsung ni ngapi?
Mi sijui. Mi ni Gen Z. Unaniona kama ninakaa kama Gen Z. Another features and the characteristic of a Gen Z. 90% of their time they are spending on internet, social media.
Sasa fan wa TikTok. Sasa unapata hapo kuna watu wa TikTok. Ana browse kutoka asubuhi Hadi jioni.
hadi jioni. Hao ndio watu wa kudance hapo kwa TikTok. Hao ndio Dance ya kudonjo kumalo.
Dance ya kudonjo.
Eh? Eh? They are non-tribalism.
Unajua, unaona vile watu walienda pale maandamano.
Maandamano.
Hawako wanasema kwamba hii maandamano tumeachia Wajaluo ama Wakikuyu. Kila mtu alienda pale, alafu pia niliona pale watu walikuwa wanapewa maji, chakula, yani walikuwa united together.
Like the only language that they know is Kiswahili and Sembe Tembe. Sembe Tembe lombo tobo mawe tombo. Na Narusha tumbo tia gas tumbo.
Tunarushwa tumbo.
Vuta tembo. Hiyo ndio they're non-tribalic.
Hawa ni Gen Z.
Gen Zs. Huh? The characteristics number two. Hii you must be very keen. Whether if you are a Gen Z or you are a millennial or you are a silent or you are a silent.
Gen Alpha.
Gen Alpha. I want to tell you. Features number 5 of a career, number 6. File nil return.
Hata mi nilishapeleka.
They huh?
Nilishapeleka file nil return. Hapo KRA tunapeleka tu nil. Walisema sisi hatulipi tax. Hiyo ni characteristics, hawalipi tax.
And number 4, they wear Crocs on their feet. Most of them.
Hapo Hapo nayo umenishika.
Crocs.
Mbona hizi vitu nanishika?
Look at Look at these features.
Mimi ni Gen Z.
They are jobless.
Hey.
These people, they are very, very jobless.
Just like you said before, unapata ya kwamba wana move independent, wana hustle kivyao. Sasa ndio maana unapata ya kwamba kama unasema jobless, they are creating their own jobs. That is why Gen Z siku hizi wana create own jobs. Na most of the time utawapata ya kwamba Gen Z anasema mimi nafanya online business. Na hiyo online business ni wash wash. Unaambiwa ya kwamba sijui tuma hii pesa Alafu utapata hiyo ni wash wash.
Upate 1 million.
Alafu Wash wash.
Hiyo ni?
Ulikuwa ndani naenda kusema wash wash.
Endelea tu.
Haya. Sasa unapata kwa most of the time wako kwa online business. Unajua wamependa soft life. Hatufanyi ile kazi ingine ngumu. Hiyo ndio Gen Z sasa.
Gen Z. Aha.
Alafu unapata kwamba acha mimi ni dance hapa TikTok. At least yule msanii ataniita nifanye dance challenge. Ndio?
Kabisa.
Hiyo ni Gen Z number Hiyo ni characteristics yao. Hapo tu kwa survive tu job, hapo job. Alafu pia unapata ya kwamba like hizi ma internet, utapata ya kwamba wana post sana because they believe that hapo wakipost post vitu hapo kwa YouTube watapata kitu, si ndio? Sasa unapata wana create their own job.
Aya, tuendelee. They value social media following, which makes them happy. Uko na followers ngapi?
Hey, ati mi niko na 200. Ah, we enda huko.
Ah, unasema nini?
Wewe unafanya Kwani contents gani unaweka hapo?
What are you saying? Who are your targets in contenting? Una target akina nani? That is the what is making them happy. Kama you are if they are having so many followers, nakwambia you are making those people to be very, very, very crazy.
Kwanza utapata kama mtu ame hit 1 million followers, atatengeneza poster kusema, "Thank you for 1 million followers."
Thank you. Subscribers. What
Subscribers. They're very happy.
What they fear most? They fear hunger. They fear pregnancy. They fear battery low. And if they don't have data, they are going to sleep. If they don't have data, nothing else is remaining.
Sa umesema they fear Sasa hiyo sasa ni wanawake, si ndio?
pregnancy.
Hata wanaume. Unajua ukienda pale kwa mwanaume mwambie ati "I'm pregnant. Don't joke with me."
I'm expecting, I'm expecting. Kwani I'm the only person who was interacting In the walls of Jerusalem.
Kwani ni mimi? Kwanza atakwambia, si jana niliona Vincent, ya juzi niliona ukipiga picha na nani, alafu sasa unanikujia ati niko pregnant.
Ati you are expecting with me.
I see.
I mean, you expected mother.
Alafu utapata pia wanawake wanaweka sijui sasa wanaenda family planning.
Characteristic.
Ah, ulisema kuna vitu zenye wanaogopa tena, ulisema data.
Battery low.
Battery low.
Battery low.
Hata sahii nimejua tu sahii betari yako ikibaki 20%, unarudi kwa nyumba kucharge.
Unarudi kwa nyumba.
Unarudi kwa nyumba kwa kucharge.
They are always their shadow is their charger. Nowhere, no place you will find them with their charger.
Unaona kama si charger wamebeba power bank.
Power bank.
Wako tu nayo hivi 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 hivi.
Hand on hand.
Hivi. Ikifika tu 40%, ah, wanaenda kwanza hiyo wanasema
Ah, sio 40%, 49.
49. Yani Ikitoka hapo kwa 50, 49, haupendi hiyo 49.
49. Ikitoka wako 50. You are on a negative point.
Alafu ya chenye walisema wameogopa tena ni gani?
Hunger.
Hunger.
Kete, njaa,
Kuinama, kuinama. Hapo utapata kijana anasema ati kijana anakutembelea anasema, "Ah, leo naye nimeinama.
Nimeinama kabisa.
Leo naye nimeinama, si unifanyie pale ka kitu." Hata kama tu ni mandazi mbili, hiyo imemtosha. Hiyo ni Gen Z sasa.
Imemtosha. Gen Z.
Alafu kama ulisema tena kama data imeisha, Hiyo mambo imekwisha.
Data imeisha.
Naenda kulala.
Imekwisha.
Watu wana browse hadi saa 8 usiku.
Hey, nakwambia.
Inauma sana.
Another one is that they don't fear death, as no one will suffer in their absence. Wakisha kufa hakuna mtu anabaki nyuma. Au wameenda, wameenda kabisa.
So vile ulisema pale ya kwanza ati wameogopa pregnancy, si ndio? So it means that they don't want that responsibility. So ndio maana sasa hawaogopi hata kifo.
Hawaogopi kifo.
Hata kama amekufa, hakuna mtu mwenye, besides, hata akikufa si hata acha, hakuna kitu yenye ameinvest yenye anasema ati, "Ah, hii naye nimeacha, acha waende."
Hakuna kitu hata Hata anaona amepunguzia wazazi wake nini, budget.
Umejua, aha.
Aya. They fear marriage responsibility.
Hapo.
Unaamuka asubuhi unapikia bwana yako chai, ama wewe ni mwanaume, ati wewe ndio sasa watu yote inakuangalia. Pesa ya rent inakuangalia, school fees inakuangalia, oh, makeup ya bibi yako inakuangalia.
Hapa.
Ah, no, no, no.
Kwanza unajua sasa hii relationship kama mtu relationship.
Ah,
Unataka kunishika. Ah, siku hizi unaona hizi ma relationship kama mtu
Relationship.
Relationship.
Siku hizi.
Unaona kama mtu, acha niseme partner, one of the partner ameona ameanza kukuwa serious. Hapo sasa nimesema serious vizuri. Ameanza kuwa serious. Unaona yule mwingine anaanza kuondoka mapema, anakanyaga kubwa kubwa because of the responsibility. Alafu pia unaona hizi responsibilities, wenye wanaogopa sana ni wanaume.
Because unaona kama mwanaume ako man solo, unaona kama ana spend vizuri, lakini kama ako sasa watu wawili, sasa ni responsibility yake amechukua official, utaona ya kwamba kama ni 1K, 1K haezi spend for 2 days.
Alright.
Ana spend tu in a day.
Imeisha.
Hata inaweza spendiwa just in a meal.
In a meal.
And hiyo ndio burden yenye siku hizi unapata vijana hawataki.
Hawataki.
Hawataki. Alafu wanawake ndio sababu, the reason as to why they fear marriage, hawatakuwa na ile freedom. Unapata kama ako nje, ako na ile freedom ya kwenda kubash, kwenda kwa pale club, kwenda kuinteract na marafiki zake. Na unajua kama ameingia tu kwa marriage hivi, lazima ask permission.
Ha?
Permission.
Aha. Ask for
Permission.
Permission, eh?
Lazima aombe permission hapo ndio aende. Alafu pia unapata ya kwamba ako na responsibility ya ku take care of children. Nyumba ikuwe safi, watoto wakuwe wasafi. Sasa unaona hizi, anaona tu zote zitakuwa burden.
Burden kwake.
Ndio unaona ya kwamba Analenga.
Analenga. Another one, they don't want long-term investment.
Sasa
Instead, they want of ya leo. Utawasikia wakisema, "Leo ni muhimu, kesho Jipange.
ya leo ni leo.
Ya leo ni muhimu, kesho nijipange." That's what the characteristics.
Sasa umejua sisi pale like the likes of my father, your dad. Unaona ya kwamba, or your grandpa. Kitambo ulikuwa unaona ati wananunua very large piece of land.
Wananunua large piece of land, wananunua ng'ombe mingi.
They're strategizing for their grandchildren. Unasema ati, aha, mtoto wangu, yule grandchild yangu
Nakwambia hapa ndani ya Zetech Star FM ni kipindi cha Rumba Sacco kila siku ya Ijumaa, na kati yake Zetech Star FM kuanzia mida ya saa ngapi?
Kuanzia pale mida ya saa 5 hadi pale ya mida ya saa 8 mchana.
Na